Gilly Bonny Online TV.
Asante. Sijawahi kuwa mwanachama wa Chadema. Actually na pia sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote. Labda niseme nilivyokuwa nasoma sekondari ya Azania miaka ya 80, niliwahi kulazimishwa kukata kadi ya Umoja wa Vijana wa CCM. Kipindi kile ukienda sekondari kila mmoja yani unakuwa mwanachama wa CCM, yani kulikuwa hakuna vyama vingi. Baada ya kukata kadi hiyo, nafikiri nilipomaliza form 4 sijui iliishia wapi, kwa hiyo sikuwa mwanachama wa chama chochote. Ni kweli nimekuwa karibu sana na viongozi na wanasiasa na siasa za nchi hii, lakini kwa upande wa Chadema nimekuwa karibu nao. Ukiniona katika mikutano katika masuala ya Chadema kuna masuala mawili. Kuna ama nimejialika mwenyewe au amenialika. Ninajialika mwenyewe pale ambapo nikiona wananyanyaswa, wanateswa, wanaonewa, wanaporwa uchaguzi. Kwa pale hawanialiki kwamba njoo tutetee. Kwa pale nikisikia, nikiona, mimi najialika kutetea. Na ukimwona Askofu Mwamakula mahali popote, basi ujue kwamba kuna haki imevunjwa. Kwa mimi haki ikivunjwa mahali popote utaniona niko pale. Kwa hiyo ni namna ya kwanza ambayo naonekana nikiwa natoa mfano. Kwa mfano siku Mheshimiwa Lissu anarudi nchini kwa mara ya kwanza, ilitangazwa kwamba anarudi nchini. IGP wakati ule Silo na Mambo Sasa alikuwa Dar es Salaam, wakatangaza kwamba viongozi wa Chadema wasiende kumpokea Mbowe. Lissu. Akifika tu pale airport aende nyumbani kwao. Na wale walijipanga Chadema kumpokea. Mimi nikasema huko ni kuwachokoza Chadema. Kwa nini mfanye hivyo? Mimi kama askofu nitakwenda kumpokea. Na ni kweli nilikwenda. Ilikuwa mbaya sana siku ile. Wakati nafika pale niwakuta kina Mwita, niliwakuta walikuwepo pale akina Msigwa, si akina nani, viongozi wa Chadema walikuwa wamezuiliwa kuingia. Mimi nilikuwa na majoho yangu nikawa nimeingia. Lakini nadhani kulikuwa na mjadiliano makubwa sana, baadaye wakaruhusu kwamba hawa watu wafanye nini? Waende pale. Kwa hiyo walijaa sana pale. Na nilikuwepo mimi tu kiongozi wa dini peke yangu.
Hapa hii sasa ulijialika.
Nilijialika. Nilikwenda peke yangu mahali pale. Na lile jambo lilikuwa la ajabu kidogo. Chadema walikuwa na munkari na polisi pia walijiandaa. Sasa walitaka kuhutubia pale uwanja wa ndege. Lissu ahutubie. Unajua amepigwa risasi ndo anarudi kwa mara ya kwanza. Wamejaa watu pale. Sasa mimi nikaona jambo hili ni hatari sana. Kweli wangehutubia pale angepigwa mabomu. Ya kabisa wangepigwa mabomu. Sasa niliingia mle ndani kumchukua Lissu. Nafikiri tuliingia watu watano. Tulikuwa mimi, nakumbuka Mheshimiwa Freeman Mbowe, alikuwepo Katibu Mkuu John Mnyika, alikuwepo na mkumbuka na Lwaitama, Profesa Lwaitama, tulikuwa mle ndani. Na nadhani nafikiri katika kile kikao, lakini kuna mama mmoja pia alikuwepo pale, nafikiri atakuwa Susan Limo. Lakini katika kile kikao tulikuwa watu wachache tu, Susan Lyimo akiwepo. Sasa walijiandaa Lissu wasalimie pale uwanjani. Sasa tukawa tunajadiliana pale. Tukawa na Mbowe, wasema nasemaje? Mimi nikaambia mheshimiwa, naomba msihutubie hapa. Imagine katika hali kama ile, alafu mko na askofu anawaambia msihutubie hapa. Lakini lazima pia waheshimu kwamba huyu ametukimbilia mahali hapa. Mbowe akasema tumekusikia baba askofu. Sasa tunataka itabidi sasa kawasalimie wapi? Wapi makao makuu. Sasa tunaomba ukae pamoja na sisi. Na mimi nikuja na watu wangu Fidodido fulani walikuwa wamekaa pale uwanjani. Nikaambia sasa kama ni hivi mimi haina shida. Kwa hiyo ikabidi nifanye taratibu kuwasiliana na watu niliokuja nao kwamba mimi hapa, mimi tayari hapa, mimi wakaondoka. Kwa hiyo mimi tukaenda mpaka hapo. Sasa Kinondoni. Tulipofika pale Kinondoni ndo nikamkuta Sheikh Ponda pia pale, tukawa na Sheikh Ponda. Kwa Kwa hiyo at least kwa pati ya kwanza nilijialika, lakini pati ya pili wakawa wameniomba. Sasa hiyo ya kwanza. Ya pili ambayo wananialika, ukiona kama kuna mikutano, labda mkutano wowote ambao ni rasmi wa Chadema, wananialika rasmi kwamba baba askofu, naomba uje pamoja uwepo, ni kawaida, basi nakwenda. Kwa hiyo ndio hivyo. Nadhani nimejibu swali lako.
Umeshawahi kualikwa na CCM?
CCM hawajawahi kunialika, waliniambia, nafikiri nilikutana na naibu katibu mkuu wa CCM nafikiri mwaka jana, alisema kwamba tunakualika baba askofu. Nikasema niambieni, mimi sina shida. Nafikiri mkutano wao waliusogeza mbele, lakini nafikiri nikutana na Mongella, walionyesha ishara kwa, waliniambia kwamba bwana, tuna mkutano wetu nataka kualika. Nikamwambia mimi sina shida, kwa sababu mimi naalikwa sana sana, nitaangalia nafasi yangu na nini basi. Kwa hiyo lakini kwenda hasa hawajai kunialika, nikakataa kwenda kwenye mkutano wao. Lakini mkutano ambao waliniambia kwamba wanaleta mwaliko kuja, nadhani waliusogeza mbele.
Kwa nini umeamua Baba Askofu kukaa upande wa upinzani zaidi?
Sijaamua kukaa upande wa upinzani, ni mazingira. Ni kwamba ni kama nilivyosema, ukimwona askofu unajua kuna msiba, kuna kilio. Yaani mimi nina kawaida moja. Kama nyumba ya jirani amepika mapilau na nini, wanafurahi, wanacheza ngoma, alafu nyumba nyingine wanalia, wanaomboleza, na kwenda kwenye nyumba wanaoomboleza. CCM wanashangilia, CCM wako kwenye utukufu, CCM wana majeshi, CCM wana kila kitu. Sasa hawa wengine wanapigwa mawe, wanapigwa virungu. Kwa hiyo mimi nakuwa kama nesi wa bandage wa kuenda kuwaganga. Kwa hiyo kama Chadema au ACT Wazalendo au CUF wakaingia madarakani, wakaanza na wao kuwaonea wenzao, basi mimi nawapa mgongo wale Chadema au ACT Wazalendo au nini, naenda kuwatetea CCM.
Baba Askofu, tarehe 21 mwaka huu 2025, hili ndio tukio kubwa zaidi ambalo sasa hivi dunia kwa ujumla na Tanzania hali inaonekana kama kumechafuka. Chadema, chama cha demokrasia na maendeleo, wanakwenda kufanya uchaguzi ndani ya chama chao na miamba miwili inakwenda kupambana. Namzungumzia Tundu Antipas Lissu, lakini pia Freeman Aikaeli Mbowe wanakwenda kupambana kwa ajili ya kugombea nafasi ya uwenyekiti wa chama. Tulikuwa tunatamani kufahamu baada ya kuona hichi kitu kwa haraka haraka, una maoni gani kwanza kuhusiana na
Jambo la kwanza, hiyo ni demokrasia. Kile ni chama cha demokrasia na maendeleo, Chadema. Kwa hiyo mimi nafurahia kuona ushindani. Chadema wamekuwa wakiisema CCM kwamba inaogopa uchaguzi, inapola uchaguzi, haitaki uchaguzi wa ushindani. Kwa hiyo nafikiri Chadema kimepata fursa ya kipekee cha kuonyesha kwa vitendo kile ambacho walitaka CCM na serikali yake ikifanye, sasa wao wanakifanya. Alafu wakitoka hapo waambie watu kwamba angalia, sisi tunaweza kufanya, sisi tumeonyesha, tumeweza, kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo wataonyesha mfano. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba ni wakati wa Tanzania, wa dunia kuangalia Chadema ikiishi kwa vitendo yale ambayo imekuwa ikiyasema.
Chadema ikiishi kwa vitendo kwa yale ambayo wamekuwa wakiyasema? Tayari makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu pamoja na mwenyekiti wake wanarushiana maneno. Huyu anatoka anazungumza hili, lakini lilianza kwa Tundu Lissu ambaye alitoka pamoja na shutuma mbalimbali kukishutumu chama chake, lakini Tundu nani I mean mwenyekiti wake naye anatoka anajibu. Unadhani hii ina maslahi kwa chama? Ina afya kwa chama chama?
Kabla hatujasema, hatujaingia kwenda kusema kwenye kwamba kuna afya, demokrasia ya Tanzania imekuwa ikikua. Tunasema mtoto anapokuwa anakuwa, kuna tabia ambazo zinajionyesha kulingana na ukuaji wake, zinaitwa adolescence. Sasa hizo ambazo zinatokea, kuna tabia ambayo mtoto akiiona, yani mzazi akiiona kwa mtoto sema hii mbona sikuiona hii, hii mbona sikuiona hii, lakini ndio kukua kwenyewe.
Kwa moja ya mambo ambayo naweza nikasema katika siasa za Tanzania, hiki kinachoendelea sasa hivi cha ushindani, miamba miwili ndani ya chama kimoja kushindana, hakikuwahi kuonekana. Sasa kinapoonekana sasa hivi watu wanafanya nini? Wanashangaa. Lakini kwenye demokrasia iliyokomaa duniani, hivyo vitu havina shida aina yoyote. Hivyo vitu vipo vinajulikana. Kwa mfano ANC, mbona walikuwa wanashindana kina Jacob Zuma? Na walikuwa wanashindana na kina nani hao wanaitwa kina nani hao kina Thabo Mbeki. Kwa katika vitu vya namna hiyo imezoeleka, inajulikana. So ninachotaka kusema ni nini? Kwamba Lissu na Mbowe wao wanatofautiana katika mtizamo wa kulifikia lengo. Inawezekana huko nyuma walikuwa wanakwenda pamoja katika mtizamo wa kulifikia lengo, lakini kwa kadri siku zilivyozidi kwenda, lile lengo wote wana lengo moja, lakini pengine wametofautiana mtazamo, jinsi ya kufanya nini, jinsi ya kulifikia lile lengo. Sasa katika kutofautiana ule mtazamo, na kwa sababu watu hawakuzoea kuwa na mjadala mrefu ndani ya familia ile ya Chadema, sasa inavyoonekana sasa hivi ndipo imewastua wengi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna nyumbani wakati nilikuwa nalima, natumia ng'ombe kulima. Sasa ilikuwa shida nakumbuka siku ya kwanza sisi ng'ombe wetu walikuwa wote wawili wale madume wale tunawafundisha kulima bila ng'ombe wengine. Kwa wote wale wawili ndio wanaanza kufanya nini? Kulima. Umewaweka nini hapa, nila hapa na mjeledi. Sasa balaa, maana lazima ng'ombe mwingine aingie mferejini, mwingine awe juu hapa. Sasa hakukuwa na ng'ombe wa kuwakokota kule mbele. Tulipata shida. Tulitumia mwezi mzima kuwafundisha wale ng'ombe, lakini wakawa wanalima. Wakalima, wakaenda wakanyoka. Sasa nawachukulia Chadema, Lissu na Mbowe katika hatua wanazokwenda hizi, hakuna ng'ombe mbele mzoefu katika mambo haya ya mjadala mikali, mabishano mikali ndani ya chama. Hakuwepo ng'ombe mzoefu. Kwa wanaingia wote wawili, kwa watajifunza tu, mwisho watazoea.
Ngoja tu nimalizie Israel. Bado nilikuwa natamani kupata neno kutoka kwa Baba Askofu. Maneno ambayo wanatupiana si maneno ambayo yanaonekana ni ya kawaida kwa hali jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu ni shutuma ambazo wao wanatupiana, ambazo watu wengine ambao ni wadau wa masuala ya kisiasa wanasema haya masuala yalikuwa hayapaswi kuzungumzwa hadharani, huenda yalikuwa yanapaswa kwamba yazungumziwe ndani ya chama. Unadhani Mbowe kutoka kumjibu Tundu Lissu na Tundu Lissu kutoka kumjibu mwenyekiti wake, hii ina afya kwa chama?
Kabla, yani ukiwa mchanga utasema haina afya. Ukiwa mchanga wa siasa za namna hiyo utasema haina afya. Lakini ukifuatilia siasa za vyama vingi katika Afrika iliyokomaa, hakuna kitu geni. Bahati nzuri imefuatilia hotuba zao wote. Nimemfuatilia Lissu kwa mara ya kwanza alituhumu rushwa ndani ya Chadema. Nafikiri alikuwa Iringa wakati wa uchaguzi ule wa kanda ya Nyasa. Akatuhumu kwamba kuna rushwa ndani ya Chadema. Lile sio geni. Mbona Mwalimu Nyerere alikuwa anatuhumu kwamba kuna rushwa ndani ya CCM, kwamba CCM hiki, mpaka akasema kwamba kinaweza kikakimbiwa hiki chama. Kwa hiyo mbona ndani ya CCM bungeni, ili bunge la sasa hivi la Chama cha Mapinduzi, si la Chama cha Mapinduzi, mbona kuna wabunge mle ndani wanaituhumu serikali yao, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi nikasema kama Chadema wanaanza kujimulika wao wenyewe kwamba humu ndani kuna harufu ya rushwa, basi wamekomaa. Usitegemee, yani chama kilicho imara ni hatari sana kikajificha kikatarajia mtu aliye nje akinyoshee kidole, ni anguko lao. Lakini ukianza kujinyoshea kidole wewe mwenyewe inakuwa ni nafuu. Nipe mfano mmoja tu. Sisi ni Wanyakyusa, Mapunda hapa ni mtani wangu, watoto wetu hapa. Sisi Wanyakyusa kuna jambo moja, tuna tabia moja ya kujicheka. Kuna mama mmoja jirani, sasa hivi ameshafariki. Yule mama kila watoto akizaliwa walikuwa wanakufa. Kila mtoto akizaliwa walikuwa wanakufa. Kwa watu walikuwa na tabia, watu wakaanza kunong'ona, huyu mama anakula watoto. Tunajua enzi hizo.
Yule mama akaamua kujipa jina mwenyewe, Keli ya Bana, yani mtu anayekula watoto. Kwa hiyo akalipa lile jina mimi Keli ya Bana, maana yake watoto wote wakizaliwa wanakufa. Kwa hiyo sasa yeye ameshajicheka kwamba Keli ya Bana, yani anakula watoto. Kwa hiyo lile jina mpaka amezeeka nao amekufa, wanaita kwa Keli, hajui hata majina yake mengine. Kwa hiyo yule mtu aliyejicheka mwenyewe, wewe uweze utamtukana kwa tusi gani atakasirika. Kwa hiyo ikaonekana tu kwamba kumbe wale watoto walikuwa wanakufa tu kwa bahati mbaya, ni mpango tu wa Mungu, akaja kupata watoto wengine. Basi, lakini alijicheka yeye mwenyewe. Kwa hata wakimcheka watu wengine hana shida yoyote. Kwa likewise kwenye vyama, katika nini ya vyama, kukiwa na shida mle ndani, wale walioko mle ndani wakaanza kuzodoana mle ndani, manake hawa wa nje watakapokuja already tayari mle ndani kuna shock absorber. Hiyo la kwanza. Kwa hiyo nikawapongeza kwamba washughulikie hizo tuhuma hizo. Lissu alivyokuwa anaongea, nadhani wakati anatoa sio salamu, alivyokuwa anatoa sababu ya kutia nia, msikiliza, alitoa, mimi niliona kwamba ni manifesto yake. Sasa unapotaka kugombea lazima uambie watu kwamba mimi nitafanya nini. Lazima uambie nitafanya nini. Maana yake ukisema nitafanya nini, maana hicho kitu hakifanyiki mle ndani. Kwa hiyo sasa sio kwamba ni kukosoa ndio, lakini ndivyo ilivyo uchaguzi unavyokuja. JK alivyoingia akasema kasi mpya, ari mpya, nguvu mpya. Umeona? Hii ni slogan, maana yake kwamba huku kwingine huyu mwingine akaja akasema hapa kazi tu. Yaani maana yake wewe ulikuwa unasema ufanye kazi yoyote huko nyuma na yeye, si ndio? Sasa katika kuongea vile vitu alivyoviongea Lissu vikaonyesha udhaifu wa Chadema. Umeona? Sasa kama wao wenyewe wameona udhaifu ni vizuri zaidi wataurekebisha kuliko watu wengine wakauona. Kwa mtizamo mwingine vilionyesha udhaifu wa Chadema. Kwa mtizamo mwingine ni udhaifu wa uongozi uliopo. Kwa hiyo ni rahisi kutafsiri katika namna hiyo.
Maanake huyo mtu alikaa kwenye hicho kiti au alikuwepo inapaswa uongozi mle ndani. Maanake ndio udhaifu wenyewe sasa
Sasa hakuna mwanadamu, yani hakuna mwanadamu, hata wewe unanihoji hapa unaweza kawa unaonyesha udhaifu fulani wa kuuliza maswali. Akija mtu mwingine kunihoji baada hapa atasahihisha ya kwako. Sasa of course tafsiri ni kitu kingine. Watu wakatafsiri hawajazoea kuona kwamba mtu anaweza katoa critique, yani hoja za namna ile. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ameshambulia kiongozi na kiongozi naye akatafuta namna ya yani kuweka sawa yale mambo. Sasa katika kuweka sawa yale mambo ndio majibizano yenyewe hayo.
Mimi naweza nikasema, Baba Askofu, umesema kwamba watu hawajazoea. Si kwamba kuzoea, watu wanashangaa kwamba Tundu Antipas Lissu ni makamu mwenyekiti wa chama, lakini yeye ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu. Ameshindwaje kuweza kutatua ndani akayaleta nje, kwa maana ya kwamba yale ya ndani yamemshinda?
Sasa hayo majibu nadhani waandishi wa habari walimuuliza, na mimi siko ndani ya kamati tendaji, kamati kuu ya Chadema. Kwa hiyo siwezi kulisema hilo kwamba ameshindwaje kupeleka mle ndani. Lakini ukiona kwenye familia alafu mwanafamilia anatoka anapiga kelele nje, ukaanza kumwambia mwanafamilia kwa nini usiongelee mle ndani, labda ameonyeshwa ametishiwa kisu mle ndani. Kwa hiyo nafikiri, yani nitoe mfano wa familia. Familia inapendana, wanamaliza mambo mle ndani, alafu ghafla mwanafamilia mmoja anakimbia, naniua, naniua jamani. Sasa usianze kusema mbona mchafua mume wako, msikilize. Inawezekana kule ndani ya kufanya nini hakukaliki. Sasa kwa sisi wachungaji, maaskofu, mtu akikimbilia kwako usianze kusema rudi huko huko, akirudi akichinjwa.
Kwa maana ya kwamba Tundu Lissu yuko sawa.
Pointi yangu ni kwamba yeye kwa nini amefanya, sisi hatuko kwenye ndani ya kamati yao, kamati kuu yao, na hatujui walikaja, hawatuambii vile vikao. Kwa kama amesema vile na huko nyuma alikuwa hasemi, basi inawezekana kuna mambo ambayo ndo nikasema kwamba wale viongozi wawili wametofautiana mtizamo namna ya kwenda.
Kwa sasa kama wametofautiana mtizamo namna ya kwenda, kutofautiana kwao ndio hayo majibizano ambayo yanafanya nini? Yanayoendelea. Na Mbowe anatoa ufafanuzi, anajibu. Na yeye huwezi kumwambia atulie kwa sababu pengine kwa kutoa ufafanuzi na yeye kuna watu anamuelewa. Kwa na huyu anamuelewa, kuna watu anamuelewa, ndio demokrasia yenyewe. Sasa baadaye tunakokwenda huko watazoea. Wanachadema watazoea sasa kwamba kumbe ni kitu cha kawaida. Sasa hivi ndio kinaanza. Wale ni kama mang'ombe wawili wamekuwa mang'ombe dume wawili wanataka kufundishwa kulima. Sasa wameingia kwenye ardhi ambayo ni kavu, mvua haijanyesha. Sasa pale ile ardhi imekuwa kavu, wanatapatapa pale. Kwa anayefundisha na wapiga na mjeledi na nini na nini, mwisho watazoea ile ardhi, watalima. Watapokuja kulima mwakani, watapokuja kulima tena watakuwa ng'ombe wazoefu. Kwa wale watakuwa wanafundisha ng'ombe wengine. Kwa uchaguzi huu wa Chadema, baada ya uchaguzi huu ukiisha, utakapokuja mwingine, hizi siasa za kujibizana viongozi wakuu wa Chadema watakuwa wamezizoea.
Unaamini kile ambacho kinazungumzwa na baadhi ya wadau kwamba Chadema bila Freeman Mbowe hakuna Chadema?
Naupenda msemo wanasema hivi. Huu msemo hapa Afrika wanayo, wewe tunao wote, lakini Wawemba wa Zambia, Wabemba wa Zambia wale na Wahaya wa Bukoba unalingana. Mimi na utafsiri kwa Kiswahili, maana nasema mwana ashenda sijui mwana tigenda. Mimi na utafsiri kwa Kiswahili, mtoto asiyetembea, yani ambaye hajawahi kutembea, hajawahi kwenda kwenye mji wa mtu mwingine, hajawahi kuonja mapishi ya mtu mwingine, anamsifia mama yake kwamba anajua kupika kuliko mama mwingine yeyote. Chadema kwa kipindi cha miaka 20 hawajawahi kuona uongozi wa mtu mwingine yote zaidi ya Freeman Mbowe. Unapoongelea miaka 21 unaongelea umri wa mtu mzima. Mtoto amezaliwa, anaanza kupiga kura, yuko chuo na graduate, Mbowe yuko madarakani. Chadema kimepita kwenye kipindi kigumu sana, Mbowe amekipitisha akiwa kiongozi. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hao watu hawawezi kuamini kwamba yuko mwingine anaweza akaweza. Yaani ni haki yao kufikiri hivyo kwa sababu hawajai kuona. Lakini pengine wakifanya uchaguzi kama Mbowe hatashinda, akashinda Lissu kwa mfano, wanaweza kujua kwamba kumbe mwingine anaweza akaweza pia. Lakini after all ni kitu cha kawaida. Mbona ninyi mlikuwa hampo, mlikuwa wadogo pengine hamjaliwa wakati wa Nyerere. Mimi Nyerere anang'atuka. Anang'atuka. Mimi niko darasa la 7. Nyerere tumemuaga, amemaliza darasa la 7, mimi 85 ndio tumemcha wakati Mwinyi anachaguliwa, lakini mimi nikaja tena kusoma tena shule. Mimi tumemuaga pale Kipawa, machozi watu wanalia, machozi watu wazima wanalia machozi.
Watu hawataki aondoke.
Hawaamini kwamba bila Nyerere nchi ingefanya nini? Inakwenda. Lakini pia kama hii haitoshi, alikuwepo sio Abdulwakil wa Zanzibar, naye akaondoka tena. Sasa akabakia Mwinyi, akasema Mwinyi akawa anasema mimi ni kichuguu tu mbele ya Nyerere, yani kama Nyerere ni mlima Kilimanjaro, Mwinyi ni kichuguu. Lakini yale machozi yale yaliisha tu kulia mwezi wa kumi baada ya uchaguzi. Tulipoingia Januari 1986 mambo yakabadilika. Watu wakasahau habari ya Nyerere bwana. Mwinyi akaja na ruksa, ataka kula chura, ale ruksa eti. Kwa watu wakasahau. Nchi ikafanya nini? Ikaenda. Kwa hiyo wanachokifanya Chadema na watu wengine kwamba bila Freeman Mbowe Chadema haiendi, wanaweza kawa sahihi kwa sababu hawajamuona kiongozi mwingine yote zaidi ya Freeman Mbowe. Hata waanzishi wao hawakukaa miaka mingi. Kwa hiyo wanaeleza ni mazingira haya. Kwa hiyo sasa hii ni vitu ambavyo sasa ni vya kihistoria, lakini mwisho wa siku historia ni mwalimu mzuri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment.
Gilly Bonny Online TV.